Uko airport umeenda kumpokea mtu, unamwona anavyoshuka kule, anakuja yuko simple, hajashika kitu chochote mkononi, unasema mgeni ndio huyu hapa, tunaondoka hatubebi chochote. Lakini ghafla unaona amefika mahali fulani hivi amesimama na hana mpango wa kuondoka. Unajua amesimama hapo kwa nini? Amesimama hapo kwa sababu anasubiria mabegi yake. Watu huwa wanakuja na mabegi yao, na mtu asipokuja na mabegi yake, basi ujue kwamba hatakaa muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu mabegi huwa yanabeba watu na vitu vyao walivyonavyo. Sasa kwenye maisha pia, hata sisi tuliookoka tumekuja kwa Yesu Kristo na mabegi yetu. Jinsi Yesu alivyotuchukua, alitupa ruhusa ya kuja na mabegi yetu. Haya mabegi yetu ni ile mitazamo ambayo tumetoka nayo duniani, ni tamaduni ambazo tumetoka nazo huko duniani, namna ya kufikiri ambayo tumetoka nayo duniani, namna ya kufanya mambo ambayo tumetoka nayo duniani. Huu muunganiko wa vitu vyote huwa tunakuja navyo tukija kwa Yesu. Sasa tukishafika hapo ndipo Warumi 12 mstari wa pili inapoingia. Paulo anasema tusifuatishe namna ya dunia, bali tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu. Be you transformed by the renewing of your mind. Tunaruhusiwa kuja na mabegi yetu ya mitazamo ambayo haiendani na neno la Mungu, lakini tukishafika ndani ya Kristo, wajibu wetu mkubwa na endelevu ni kuliruhusu sasa neno la Mungu libadilishe namna yetu ya kufikiri, libadilishe tamaduni zetu ambazo haziendani na kile Mungu anachotaka kufanya kwenye maisha yetu, libadilishe beliefs zetu na values ambazo tulikuwa nazo na tumesafiri nazo na tumekuja nazo, lakini hazitufai hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo watu huwa wanakuja na mabegi yao, na kwa Yesu pia huwa tunakuja na mabegi yetu ya mitazamo na namna ya kufikiri. Halafu baada ya kufika tunapaswa sasa kumruhusu Mungu na neno lake afanye transformation.